Sawa. Lakini mimi pengine sisi hao ni maopponent wetu. Sisi pengine tuko watatu, mmoja kwa hapa, namba 9 pengine kajitoa mwanga hapa, si ndio? Namba 10 pengine kwa hapa. Namba 6 kwa hapa, namba 8 kwa hapa pengine. Au na winga kwa hapa. Sawa. Ukapiga mpira kutoka wide ya huko ya kulia, ukahamia hapa, ukawapita hao kwa juu ukaja hapa. Wewe si uko hapa? Ukikimbilia mpira, ukipata mpira hapa, ukikimbilia hapa. Offside hamna. Simuona huyu hapa yuko offside huyu. Wenzetu Ulaya hizi juzi nimeona juzi watu wanazitumia sana hizi. Sasa sio kama marefa wa Tanzania, wakina Tanzania marefa wanajua pia. Yaani hiyo huyu mtu aliyekuwa hapa offside huyu. Kitendo cha offside ni kuwa na mpira. Yaani ushapigwa pasi, umeutuliza mpira, unaenda kufunga. Lakini mpira umepigwa hapa. Umepigwa mpira mrefu, sawa. Wewe hapo ulikuwa offside hapo. Ukaukimbilia hapo offside. Sio, umeelewa? Uko hapo kwa offside. Mpira umepigwa huku, high ball moja ya kushoto. Ukaja kwa uchukua ni offside. Lakini wewe kama umekaa tu hapa, umesimama. Huyu namba aliyokuwa asio kwa offside akaja kuchukua mpira, kaingia kwenye box, goli. Sasa hizo watu wanazitumia sana wenzetu huko majuu huko. Lakini wa Tanzania marefa wanajua. Kwa wakati mwingine marefa wengine wakatili, yani wakatili wa maamuzi, yani wanafanyaga ukatili. Wanaweza kufanyia ukatili kwa sababu refa mwingine anaweza kufanyia sasa si hapa. Yaani umezidi mguu tu hivi. Hivi umekaa hivi, mguu umezidi hapa. Mtu anapiga filimbi. Umeelewa? Mguu wako umezidi, hao wengine wako hivi. Ukipata mpira hapa, ukigeuka nao offside. Sasa ndio zile nilisema through pass na nini? Wall pass ndio zinatumika hapa sasa. Through pass na wall pass zinatumika hapa. Naangalia kushoto, hapo si hao wenyewe wako hapa, wamekaa watatu, sisi tuko hapa, wengine hapa, wengine kwa hapa. Tunaangalia sasa, je, tufanyeje? Tucheze high ball au tucheze through pass? Unaweza kupiga hapa namba 8 ukapiga through pass ikapita hapa. Mpira wa kasi, huyo namba 11 huyo akaupata hapa. Kirahisi kabisa na kaingia kwenye box akafunga. Kwa sababu wao watakuwa wameshaachwa nyuma mpaka kuja kukimbia. Ukiingia kwenye box lazima atafanya foul, atafanya hitting, unaita hitting. Ukifanya hitting kwa mchezaji yote ni foul. Sema naelewa. Bwana wewe hapo ndio ulikuwa offside juu, siku ile ulikuwa offside sana yani. Okay, offside. Angalia wenzio wamekaaje, kama mwalimu alivyosema. Angalia wenzio wamekaaje. Kama tumeamua kusema jamaa sasa tunatumia high ball. Sawa. Tunatumia high ball. Kivipi tunatumia high ball? Ah, tutumia high ball bwana. Tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa hiyo maana yake nyinyi wewe wachezaji wenu mnaweza discuss bana. Mbona tunashindwa kufunga? Kwa sababu gani? Mwalimu akishakuelekeza bana tutumie pengine high ball. Lakini nyinyi wachezaji kuna kitu kinaitwa IQ ya mchezaji. IQ ni uwezo binafsi wa mchezaji. Unaweza kuwa na uwezo binafsi wa mchezaji kama Amiri. Amiri anaonaga anajitoaga sana muhanga, anaenda mpira mpaka kwenye mabeki anaingia pia juu msitu wala nini. Kwa hiyo ile pale yani yeye ni binafsi, mwalimu hajafundisha vile. Lakini wakati mwingine binafsi ya mtu inasaidia kupata magoli. Simeelewa? Kwa hiyo ndio hicho nataka kuelezea hicho. Asanteni. Mwalimu.
Haya, fence iloanza juzi, sogee kule, ikae kule.
Ashaumwa. Ah, kadi.